Kwa majina naitwa Caroline Jiro, afisa wanachama Mfuko wa Taifa wa Bima Afya, mkoa wa Katavi. Katika idara yetu ya wanachama, mbali na mengi tunayoyafanya, mojawapo ni kuwahudumia wanachama wanaofika katika ofisi yetu. Tukiachana na kuwahudumia wanachama, tunatoa elimu. Katika zoezi la kuwahudumia wanachama, tunatoa elimu, tunapokea fomu, tunawasaidia matatizo mbalimbali watakuwa wamekutana nayo, tunawasaidia katika kuelewa baadhi ya huduma tunazozitoa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Lakini katika yote tunamhudumia mwanachama.
Ni mwanachama wa NHIF na nina bima na muda wa miaka 4, na hii imenisaidia kwenye matibabu yangu, na mpaka sasa familia yangu yote nimeingiza kwenye bima hii, inasaidia sana. Mimi na matatizo nilipataka ajali, lakini mpaka sasa hivi bima imeweza kunisaidia ndani ya miaka 4. Nimetibiwa hospitali za rufaa zote, Muhimbili nimefanyiwa operation, Bugando nimefanyiwa operation, Benjamin Mkapa, lakini nimekwenda kuponea Mbeya. Kwa hiyo jamani, msiogope kuchukua bima. Bima hizi zinasaidia. Kuna watu ambao wanasubiria mpaka waugue ndio wachukue. Sasa unapougua huwezi bima ikakusaidia, inakuwa huwezi kupata nafasi. Hii ni kitu ambacho ni muhimu. Mimi familia yangu yote nimeichukulia.
Jina naitwa Arafa Hassan Isa, ni mwanafunzi wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Mpanda, pia ni mwanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kupitia kundi la wanafunzi. Natumia bima hii takriban mwaka wa pili sasa, napata huduma zote katika hospitali kubwa na ndogo ndani ya Mpanda na nje ya Mpanda pia. Na washauri wazazi waweze kuwalipia watoto wao bima ili waweze kupata huduma. Pia niwatoe hofu wanachama wenzangu, bima hii inatibu kila kitu na huduma zote za kiafya unaweza kuzipata kama vile dawa, upasuaji mdogo na mkubwa unavipata kupitia bima hii. Bima hii inatibu kila kitu na huduma zote zinapatikana.
Pindi unapokuwa mwanachama.
Pindi unapokuwa mwanachama wa Mfuko wa Taifa ya Bima ya Afya, unapopatwa na changamoto ya maradhi, inakusaidia kutibiwa haraka pasipo kutumia gharama yako ya mfukoni.
Ni afisa udhibiti ubora wa Mfuko wa Taifa Bima ya Afya. Katika idara ya udhibiti ubora tunayo majukumu mbalimbali ambayo tunayafanya. Majukumu hayo ni pamoja na kusajili vituo vya kutolea huduma, na kwa hadi kufikia Disemba mwaka 2023 mfuko ulikuwa umesajili zaidi ya vituo 9,000, na kwa mkoa wetu wa Katavi tumesajili vituo zaidi ya 130. Majukumu mengine ambayo idara inayafanya ni pamoja na kuchakata madai ya watoa huduma mara baada ya wateja kuwa wameenda katika vituo ambavyo vimesajiliwa na mfuko. Wanapopatiwa huduma, madai yale yanaletwa ofisini kwa ajili ya malipo. Kwa idara hii ndiyo inayohusika moja kwa moja na uchakataji madai hayo. Lakini pia kama idara inayo jukumu la kufanya ukaguzi elekezi, lakini pia na usimamizi elekezi wa vituo, tukiwaelekeza namna ya kufanya na kufuata miongozo mbalimbali ya tiba kama inavyotolewa na wizara yenye dhamana ya afya nchini, na kuhakikisha kuwa matibabu yanatolewa kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa na kwa kufuata miongozo ya serikali. Lakini pia idara inalo jukumu la kusimamia matibabu ya wanachama, ikiwa ni pamoja na kutoa vibali maalum kwa huduma ambazo zinahitaji vibali. Kwa mfano, kwa hospitali yetu ya mkoa kuna huduma ya CT scan, huduma ile inahitaji kibali, kwa idara hii ndio inahusika moja kwa moja na kutoa vibali hivyo. Lakini pia jukumu lingine ambalo linafanywa na idara ya udhibiti ubora ni pamoja na kuhakiki huduma mbalimbali za matibabu ambazo zinafanyika. Na katika uhakiki huu unaweza kufanyika kabla au baada ya malipo. Ni katika kuhakikisha tu kuwa huduma zilizotolewa kweli zimetolewa na ya kwamba mtoa huduma fulani anastahili kulipwa kiasi cha fedha ambacho atalipwa au ambacho amekwisha kulipwa. Kwa ufupi, hayo ndiyo majukumu au ndizo kazi ambazo idara hii ya udhibiti ubora inafanya.